الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 Jumada al-Akhirah mwaka 1440, katika darsa tafsir al-Imam As-Sa'di rahimahullah, leo biidhnillah ta'ala tarajia kumaliza tafsiri ya sura al-Kahf ikiwa tumefikia aya 109. يقول الله سبحانه وتعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، sema laiti kuwa bahari ndiyo wino kwa maneno ya Mola wangu. Lanafida albahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, basi bahari ingemalizika kabla ya kumalizika maneno ya Mola wangu. Walau ji'na bimithlihi madada, hata tungeliileta mfano wa hiyo kuongezea, mfano wa hiyo bahari kuongezea juu. Qul inma ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, sema mimi ni mwanadamu kama nyinyi, ninaletewa wahi. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja. Faman kana yarju liqaa rabbi, mwenye kutarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende vitendo vyema. La yushrik biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe yeyote katika ibada na Mola wake. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى في تفسير قوله تعالى: قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي، قال أي قل لهم مخبرا عن عظمة الباري، waambie ewe Muhammad ukiwa wapa habari juu ya ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa saati sifatihi, na ukunjufu wa sifa zake, wa annaha la yuhitu al-ibadu bi shay'in minha, na kuwa sifa hizo waja hawawezi kuzijua kila kitu isipokuwa kwa kadri alivyowajulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waambie, law kana al-bahru ay hadhihi al-abhur al-mawjudatu fi al-alam, hizi bahari ambazo mwaziona katika ulimwengu, na hapa yatakayotasawar bahari unaoiona wewe katika ulimwengu unapotembea, na nyinyi ni watu wa pwani, hamuambiwi kitu kuhusu bahari na ukubwa wake na namna bahari ilivyo na maji yalivyo mingi katika bahari. Lau kama hii bahari mnayoiona ingelikuwa ni midadan, wino, likalimati rabbi, ni wino ambao utatumika kuandika maneno ya Mola wangu. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kila siku yapo, amnyanyua huyu, amshukisha huyu, amrisha hili, kataza lile, na mengi katika yale unayoyaona au yote yale unayoyaona yanayojiri katika ulimwengu, ni yeye ndiye anayesema iwe hivi iwe vile, subhanahu wa ta'ala. Ay wa ashjaru dunya min awwaliha ila akhiriha, si bahari kuwa wino tu, na miti yote ulimwenguni ingelikuwa ndiyo kalamu. Min ashjari albuldan walbarari walbihari aqlam, hii miti iliyoko katika nchi kavu katika sehemu mbalimbali mpaka miti ya bahari ingelikuwa ndiyo kalamu, la nafida albahru, ile bahari mwanzo ingelimalizika na kuisha. Watakassarat alaqlam, na kalamu zote zingevunjika. Kabla an tanfada kalimatu rabbi, kabla ya kuisha maneno ya Mola wangu. Wa hadha shay'un adhim la yuhitu bihi ahad, na hili ni jambo kubwa mno, hakuna yeyote anayeweza kulifahamu kikamilifu. Na nataka ufahamu kuwa kila neno linaloandikwa, ikiwa litaandikwa an ilmin, ni kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza. Wa fil ayati al-ukhra, katika aya sura Luqman, Allah subhanahu wa ta'ala sema walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, kama hivi tulivyotaja, miti yote ulimwenguni ingelikuwa ni kalamu. Walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, kisha bahari yaongezewa juu ya nyingine kuwa ni wino. Mfano wa hii bahari mlioiona mara saba yake. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasingelimalizika, sababu kila siku Allah subhanahu, kila yawmin huwa fi sha'n. Inna Allah azizun hakim. Al-Imam Sa'di yasema wa hadha min babi taqrib al-ma'na ila al-adhhan, na mfano hii aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala iko katika mlango wa kukaribisha maana kwa akili zetu, yani angalau upate kidogo kufahamu utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadhihi al-ashya makhluqa, sababu bahari, miti ni vitu vimeumbwa. Wa jami'u al-makhluqat munqadiyatun muntahiya, na viumbe vyote vitakwisha, hakuna kitakachobakia. Wa amma kalamu Allah fa innahu min jumlati sifatihi, ama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika jumla ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asifika na sifa ya kuzungumza. Wa sifatuhu ghairu makhluqa, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala hazikuumbwa. Wala laha haddun wala muntaha, wala hazina mipaka wala hazina mwisho, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ayu sa'atin wa 'azamatin tasawwaratha alqulub fallahu fawqa dhalika, namna utakavyofikiria utukufu wa Allah na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, ujue Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi kuliko vile unavyotasawwara. Wa hakadha sairu sifati Allah ta'ala, na hivi ndivyo ilivyo katika sifa zote zilizobakia za Allah subhanahu wa ta'ala, ka ilmihi wa hikmatihi wa qudratihi wa rahmatihi, kama sifa ya ilmu, sifa ya hikma, sifa ya uwezo, sifa ya rahma. فلو جمع علم الخلائق من الأولين والآخرين، لو كما itakusanywa ilmu ya viumbe kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, ahli samawati wa ahli al-ardi, wale wakazi wa mbinguni na wakazi wa ardhini, yani bimaana malaika na wale wanaoishi katika hii ardhi katika majini na watu, lakana binisbati ila ilmi al-azim, ukipima na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, أقل من نسبة عصفور وقع على حافة البحر, ni chache zaidi ilmu ya viumbe, kama vile kwa mfano ndege mdogo yule usfur akasimama katika ufuo wa bahari, فأخذ بمنقاره من البحر بالنسبة للبحر وعظمته, kisha akachukua kwa mdomo wake maji katika bahari. Sasa pima yale maji yaliyoko katika ile bahari na kiasi aliyochukua yule ndege, ndio mfano wa karibu tu huu. Dhalika bi anna lahu sifati alazima alwasi'a alkamila wa anna ila rabbika almuntaha. Allah subhanahu wa ta'ala, au hilo ni kwa sababu sifa zake ni tukufu, sifa kunjufu zilizokamilika, na sote mwisho wetu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salatu wassalam alipotoka kwenda kutafuta ilmu kwa Al-Khadr kama tulivyosoma huko nyuma, walipopanda juu ya lile jahazi, akaja ndege mdogo akasimama katika ubavu wa lile jahazi, kisha akachota maji katika bahari. Al-Khadr akamwambia Musa, ya Musa, ma ilmi wa ilmuka, haikuwa ilmu ambayo Allah amenipa mimi na wewe ikichanganywa pamoja na yule ni mtume wa Allah, Na huyu ni mtume wa Allah. Bali Musa ana daraja ya kuwa azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia haikuwa ilmu yangu na yako kwa pamoja, ukipima na ilmu ya Allah isipokuwa ni kama mfano wa huyu ndege alivyochota katika hii bahari. Ameondoka na nini? Si chochote. Mahma balaghta fil ilm, vile utakavyofika katika ilmu daraja ya juu, wewe hutoki katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama utitum min alilmi illa qalila, hamkupewa katika elimu isipokuwa chache. Inaweza kumuona mtu Allah amemruzuku ilmu kubwa mno, lakini bado yuingia katika aya wama utitum min alilmi illa qalila, huwezi kutoka katika hili. Kwa ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala mfano wake huu, na pia huu ni mfano unaoleta karibu ili ufahamu, lakini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi kuliko hivyo. Yatosheleza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia ilmu yake na ujuzi aliokuwa nao mpaka kufikia kusema wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, hata jani moja likianguka katika mti, jani lile Allah yajua subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, ajua vyote vilivyoko katika bara na bahari, vyote. Nyie kila siku mavumbua tu, kumvumbuliwa mnyama mpya ulimleta wewe mpya, alikuwa yuko tangu huko, si mpya huyo. Allah alimuumba tangu huko. Na wataalamu wa bahari watakwambia kuwa kiasi ambacho wameweza kufika wanadamu ni fulani tu. Kuna sehemu ambayo hawawezi kufika, hawajui kuna nini kule, hawana habari kuna nini kule. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa kila kitu. Ingawa mwanadamu ana kibri, mwanadamu Allah amemuumba. Allah asema khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, amemuumba tu kwa tone la manii, ghafla amesimama mpinzani mkubwa, hakuna kama yeye. Lakini ukweli wa mambo hana ajualo. Hata hao mnaowaona walio na ilmu katika ilmu ya kidunia, wana ilmu kubwa katika ilmu za kidunia, Allah subhanahu wa ta'ala asema ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. Hata hiyo dunia yenyewe hawaijui wao. Ya'lamuna dhahiran min alhayati ad-dunya, hawana ilmu na hiyo dunia ambao wao wajinaga na kujisifu kuwa waijua na kujigamba kuwa waijua. Allah asema bado hawajaijua hii dunia, hawana ilmu nayo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake, vile utakavyofikiria wewe katika moyo wako, basi Allah ni mtukufu zaidi. Yako katika mapote ambayo yalikanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala huzungumza, wakasema kuwa Allah hazungumzi. Kwa nini hazungumzi? Watumia akili yao wakasema ikiwa Allah yuwazungumza basi itabidi, wakaeka mambo ya itabidi, tuseme kuwa ana ulimi, ana meno, ana mdomo, kaleta fikra kama hizi. Kwa hiyo mwisho wa kwisha wakasema kuwa Allah hazungumzi. Je, hili ni kweli kuwa kinachozungumza ni lazima kiwe na mdomo na ulimi? Hivi hao wanaoitakidi itikadi hii si waiamini Qur'an? Naam, waiamini Qur'an. Je, hawajasoma katika Qur'an kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa aziumba mbingu na ardhi asema faqala laha walil ardi, akaziambia mbingu na ardhi tia taw'an au karha, qalata, zikasema mbingu na ardhi ataina ta'i'in, tumekuja hali ya kuwa ni watiifu. Tuonyeshe mdomo wa mbingu na ardhi na ulimi. Lakini katika Qur'an Allah amesema zimezungumza. Na pia tusoma katika Qur'an shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum, watashuhudiliwa na macho yao na masikizi yao na ngozi zao. Kisha hawa hawa watasema waqalu lijuludihim, wataziambia ngozi zao lima shahidtum alaina, mbona mmetushuhudilia dhidi yetu? Qalu, tuonyeshe mdomo wa ngozi sasa. Mdomo wa ngozi uko wapi? Na ulimi wake na meno. Ngozi zako zina meno na ulimi na mdomo. Qalu antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awwala marra. Na nyingi aya zinazungumzia masala. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, mikono hii itazungumza. Watashhadu arjuluhum. Haya, iko wapi midomo ya mkono na midomo ya miguu? Hii si vituko hivi?
Yani mtu akitanguliza akili yake juu ya dalili za Qur'an na Sunna, namna hii ndio yuingia katika upotofu. Na ndio mmoja katika salaf aliposimamishwa mbele ya khalifa miongoni mwa khalifa wa Daula al-Abbasiyya ambao walikuwa wamesimama kidete katika hii itikadi kulazimisha watu kuitakidi. Eti mmoja Mu'tazili ataka kumsimamishia hujja huyu mwanachuoni katika wanawavyuoni wa ahli sunna, miongoni mwa wanawavyuoni wa salaf, akamwambia madha taqul, ma jawabuka idha sa'alaka rabbuka, jawabu lako litakuwa lipi wewe atakapokuuliza Mola wako siku ya kiyama, limadha athbatta liya sifat alkalam, kwa nini umenithibitishia mimi sifa ya kuzungumza? Akikuuliza utamjibu nini? Watu wana majawabu wewe. Ile mwanachuoni akamwambia, siku hiyo akiniuliza nitamwambia si hivi nakusikia wazungumza. Sasa vipi nikatae wazungumza? Wewe mwenyewe wasema ataniuliza. Sasa ataniuliza vipi kama azungumza? Nitamwambia Mola wangu sasa hivi nasikia mimi wazungumza na nasikia sauti yako, waniuliza mimi nimethibitisha vipi? Nitamwambia Allah subhanahu wa ta'ala siku hiyo, sasa hivi hivi hapa ndipo siku ya kiyama na kusikia ya Rabbi wazungumza. Na ni kweli, angalia jitu vile guta hili. Yeye akataa sifa ya kuzungumza, kisha mwambia utajibu nini wewe mbele ya Allah akikuuliza? Atamuuliza vipi kama azungumza? Muona namna gani ahlul bid'ah wanapoingia katika tanaqudat, hakadha hakadha hum, wakakanusha sifa ya kuzungumza. Allah subhanahu wa ta'ala katika kukitia dosari kigombe walichokuwa wakikiabudu Banu Israili, na kuwa yule hastahili kuwa na sifa ya kuwa Mungu. Alam yarau annahu la yukallimuhum wala yahdihim sabila, hawaoni kuwa hawazungumzishi huyu? Bimaana vipi atakuwa na sifa ya Mungu hata kuzungumza azungumzi? Alafu kwa akili, ikiwa mna akili, binadamu akiwa azungumza aambiwa ni mkamilifu, na ikiwa kuna binadamu ambaye hawezi kuzungumza huitwa nani? Bubu, sio? Yani bimaana ana ulema, ana kilema cha kuwa hazungumzi, bubu. Sasa vipi katika binadamu sifa ya kutozungumza ni sifa ya upungufu, kisha wamnasibishia nayo sifa hiyo Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala? Sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri kwa mifano hii kwa mwenye akili ashaelewa, lakini anayetaka ushindani atabakia na ushindani wake. Azungumza kama inavyolingana na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, qul innama ana basharun mithlukum. Qul ya Muhammad lilkuffari wa ghairihim, waambie ewe Muhammad makafiri na wengineo, innama ana basharun mithlukum, hakika mimi ni mwanadamu kama nyinyi. Katika asli ya kuwa mimi mwanadamu hatuna tofauti, sote ni wanadamu. Ay lastu bi ilahin, mimi si Mungu, wala li sharkatun fil mulki, wala sina chochote au sina share yoyote katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufalme wote ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, sina sehemu yoyote kuwa ni yangu. Wala ilma bil ghaib, wala mimi sijui ghaib, sijui yale yaliyofichika. Mtume sallallahu alikuwa hajui ghaib. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Lau kama Mtume sallallahu angelikuwa ajua ghaib, asingekwenda katika vita vya Uhud akijua kuwa masahaba wake watauawa. Bali Mtume sallallahu alichimbiwa mashimo na kufaru Quraish katika vita vya Uhud, na akatumbukia ndani ya shimo mpaka akavunjika meno alayhi salatu wassalam, sababu hajui ghaib. Ilmu ya ghaib ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala indi khazain Allah, wala similiki mimi khazina za Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana mimi sitoi riziki wala simnyimi mtu riziki, hiyo si kazi yangu. Qul innama ana basharun mithlukum. Ya laiti kama wale watu wanaofanya ghuluu watasoma hii aya na kuizingatia. Kuna watu wana ghuluu kupita mipaka, kama wale wanaoeneza ile clip ya yule mmoja katika mutasawifa, dajjalun min ad-dajajila, azungumza asema, wajua wa kwanza aliyeumbwa ni Mtume Muhammad sallam kabla hata ya Adam. Si mshaiona nafikiri clip ikienezwa, labda wazee washaiona. Kisha akaanza kuleta falsafa pale na kulazimisha mambo. Lakini huyu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia sisi, ana sayyidu waladi Adam, mimi ndiye bwana katika watoto wa Adam. Na juzi nikamwambia ikhwa, Mtu akikwambia mimi mkubwa wa babangu, unaonaje? Mimi nazaliwa kabla ya babangu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ana sayyidu waladi Adam, bimaana Adam ni baba yetu sote. Lakini hili jisufi hili lasema kuwa na kutaka watu waitakidi kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam si mtoto wa Adam, si mtoto wa Adam, na Adam si baba yake, sababu alikuwepo kabla yake. Lakini ukisoma katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia qasasul anbiya, amkumbusha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kumwambia wama kunta bijanibi at-tur idh nadaina, hukukuwepo wewe janibi at-tur tulipomwita Musa alayhi salatu wassalam. Wama kunta minashahidin. Kwa hivyo ambiwa hakukuwepo. Qur'ani yazungumza tena, wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam, wewe hukukuwepo wakati Zakaria na wenzake wakitia kalamu zao katika ndoo ya maji ile, ni nani atakayemlea Maryam? Bali alipozungumza kuhusu Yusuf na ndugu zake, Yusuf alayhi salam na ndugu zake, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake wama kunta ladayhim idh ajma'u amrahum, hukukuwepo na wao wewe, hukukuwepo wakati ule, wakati walipoketi ndugu zake Yusuf wakimpangia kumuua, wewe hukukuwepo. Na aya kama hizi ni nyingi. Wama kunta thawiyan fi ahli madyana tatlu alayhim ayatina walakinna kunna mursilin. Aya zote hizi zungumza kwa hakukuwepo Mtume sallam wakati ule, ziko wazi. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha neema mtume wake kuwa wewe hukukuwepo, lakini sisi tukupa ilmu, tukujulisha ya mambo. Qul innama ana basharun mithlukum. Na hivi ndivyo alivyotufundisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wala hili halishukishi daraja ya mtume sallallahu alaihi wasallam, la. Wala wewe kusema uongo katika dini ya Allah haitampandisha daraja mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati daraja yake Allah subhanahu wa ta'ala yajua shampa. Kwa hivyo usitie uongo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukawa ni sababu ya kuwapoteza watu. Qul innama ana basharun mithlukum. Qala innama ana basharun mithlukum abdun min abidi rabbi, mimi ni mtumwa katika watumwa wa Mola wangu. Wala hilo si upungufu, bali katika kila sehemu tukufu Allah subhanahu wa ta'ala akimzungumzia mtume wake sallallahu alaihi wasallam asema subhanalladhi asra bi'abdihi wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, ni mtumwa wetu, ni mja wetu. Allah subhanahu wa ta'ala amsifu kwa sifa kama hiyo, bali ndio sifa aliyoiridhia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Inma ana abdullah faqulu abdullahi wa rasuluhu, mimi ni mja wa Allah, semeni ni mja wa Allah na mtume wake. Yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, ay fuddiltu alaykum bilwahyi, nimefadhiliwa mimi na Mola wangu juu yenu kuwa mimi napokea wahi, ni mtume wa Allah. Huu ndio ubora niliokuwa nao juu yenu. Alladhi yuhihi Allahu ilayya, ule wahi ambao Allah aniteremshia mimi. Alladhi ajalluhu, na katika wahi wote kile kilichokuwa kitukufu zaidi katika ule wahi, al-ikhbaru lakum, ni kuwapa nyinyi habari, annama ilahukum ilahu wahid, ay la sharika la, kuwa Mungu wenu ni Mungu mmoja peke yake, hana mshirika na yeye. Wala ahada yastahiqu min al-ibadati mithqala dharratin ghayruhu, wala hakuna yoyote anayestahiki hata mfano wa chembe ndogo kabisa, kama mfano mdudu chungu ibada, isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ad'ukum ila al-amali alladhi yuqarribukum minhu, na mimi nawalinganieni nyinyi katika amali inayowakaribisha kwake. Wa yunilukum thawabahu, na kuwapatisheni nyinyi thawabu zake. Wa yadfa'u ankum iqabahu, na kuwazuieni nyinyi msije mkapata adhabu yake. Walihadha qal, na kwa sababu hiyo akasema faman kana yarju liqaa rabbih, kwa hivyo yule ambaye atarajia kukutana na Mola wake. Hebu jua kitu kimoja, hivi kuna mtu hatarajii kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Hata akiwa kafiri ataishi milele hapo, yajua tu siku moja ataondoka. Lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala sema faman kana yarju liqaa rabbih, watu katika kukutana na Mola wao wako aina mbili. Kuna wale ambao hawaamini kuwa kesho kuna hisabu na kuna siku ya kiyama watafufuliwa, lakini wajua kuwa watakutana na Mola wao, ili hakuna anayeweza kulikataa. Hata wale wanaosema hakuna Mungu, Basi usife, kaa usife. Qul fadra'u an anfusikum al-mauta in kuntum sadiqin, kaa usife. Yeye wajua mwisho wa kuisha ataondoka hapo ulimwengu. Kwa hivyo apende akatae, atakutana na Mola wake, lakini atakutana naye kwa njia gani? Na kuna wale ambao watarajia kukutana na Mola wao na watarajia kuna hisabu na kuna kiyama na kuna pepo na kuna moto. Hawa ndio wanaokusudiwa hapa, hao ndio wanaokusudiwa hapa. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wa huwa almuwafiq li shar'i Allah min wajib wa mustahab. Basi na afanye amali njema. Na amali njema ni zipi? Ni zile zinazoafikiana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika wajibat, katika mambo ambayo yapendekezwa. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, ay la yurai bi'amalihi, asimshirikishe yeyote katika ibada ya Mola wake, bimaana asifanye riya katika ile amali anayoifanya, bali ya'maluhu khalisan liwajhi Allah ta'ala, bali aifanye kwa ikhlas kwa ajili ya uso wa Allah azza wa jalla. Fahadha alladhi jamaa baina al-ikhlas wal-mutaba'a, huyu ambaye katika amali yake amekusanya mambo mawili, la kwanza al-ikhlas, la pili al-mutabaa, akamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile ibada anayoifanya. Huyu basi huwa alladhi yanalu ma yarju wa yatlubu, huyu ndiye anayepata kile anachokitaka na kukitarajia mbele ya Mola wake. Wa amma man ada dhalika, ama kinyume cha hayo, fa innahu khasirun fi dunyahu wa ukhra, anayefanya kinyume cha hivyo basi huyu amekula khasara katika dunia yake na akhira yake. Waqad fatahu alqurbu min maulahu wa nailu ridhah, na huyu atakuwa amepitwa na kule kuwa karibu na Mola wake na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kiufupi, mwisho wa suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala atuonyesha na kutuwekea wazi masharti mawili ya ibada. Ili ibada kukubaliwa ni lazima mtu aifanye kwa ikhlas mwanzo, iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la pili, mutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana ile ibada unaoifanya ikiwa hakuifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wajisumbua kumwabudu Allah na ibada kama ile. Kama kwa mfano ibada ya maulidi, kusherehekea maulidi, haina haja ya kwenda mbali, wacha tuchukue mfano huu. Ibada hii fanya we katika ngoma mpaka jasho likutoke mpaka kwenye kisigino, pika biriani mpaka uchoke. Kitu kimoja jua, maadamu hakulifanya hili Mtume sallam na kulifundisha, basi hilo halikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, utarejeshewa mwenyewe. Na mtu habahatishi katika ibada, usibahatishe, fata ile ambayo una uhakika. Ikiwa nkulisha wewe wajua kama ukilisha mayatima una uhakika kuwa biidhnillah ta'ala, ikiwa Allah ataitakabali ni amali ya khair, basi peleka kwa mayatima wakale, ama tafuta tulab alilm uwasaidie. Lakini wewe kwa watu kazi yao kuteza, tunaokuja kutafuta hilo ambalo umewawekea hapo, kisha utarajia malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati amali hii hakukuamrisha la Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, utarejeshewa mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali hiyo. Falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Talkhisi ya haraka haraka suratul Kahf. Ukitizama vizuri suratul Kahf utakuta kuwa mwanzo kabisa, au naweza kusema kuwa sote tunajua kuwa suratul Kahf anayehifadhi aya 10 za mwanzo na katika riwaya 10 za mwisho, Allah muhifadhi kutokana na fitna nani? Masihi ad-Dajjal. Kwa nini? Ukisoma suratul Kahf kuanzia mwanzo utakuta kuwa yazunguka katika kuzungumzia fitna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hii sura ina mafungamano mazuri kabisa kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho. Mwanzo kabisa ikazungumza alfitnatu fi din, fitna katika dini, wale vijana ambao walijaribiwa katika dini yao. Na ilianza na kuwazungumzia wale kwa sababu fitna katika dini ndiyo kubwa zaidi kuliko chochote kile kingine. Na Suratul Kahf ikazungumzia pia fitna ya kidunia, fitnatu dunia, ikaeleza kile kisa cha wale watu wawili na namna dunia inavyoweza kumghuri mtu akapotea. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza dawa yake pale pale alipomaliza, akapiga mfano wadrib lahum mathala alhayati dunya Kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard ila akhir al-aya. Na kuwa ukitaka kuepuka fitna hii basi ni ufahamu uhakika wa dunia nini. Kisha ikazungumziwa fitnatul ilm, mtu aweza kufitinika na ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Kikaelezwa kisa cha Musa na Al-Khadra. Musa alipoulizwa ile swali akajibu kuwa mjuzi kabisa katika hii ardhi ni mimi. Allah subhanahu wa ta'ala akataka kumfunza mtume wake kuregesha ile ilmu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mahma kana wa fawqa kulli dhi ilmin alim, mpaka kuishia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni mjuzi wa kila kitu. Kisha ikazungumziwa fitnatu sulta, fitna ya uongozi, kukaelezwa kisa cha nani? Dhulqarnain, na namna hao walivyopita katika hizi fitna. Na ndio maana bado suratul Kahf ikafungamana na fitna nani? Masih ad-Dajjal. Wesh khus suratul Kahf na Masih ad-Dajjal? Ni kwa sababu lau kama tutaisoma kwa makini suratul Kahf utaipata yote yazunguka katika kuzungumzia mambo ya nini? Mambo ya fitna, ili tupate kuzingatia tusije tukaingia katika fitna mojawapo katika hizi fitna zilizozungumziwa katika suratul Kahf. Allah subhanahu wa ta'ala alianza suratul Kahf na kusema alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Na hii ni kama kukutanabaisha wewe kuwa ili kujiepusha na hizi fitna shikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho akaeleza wahi unaoteremshiwa Mtume sallam, na kuna mafungamano baina ya mwanzo wa sura na mwisho wa sura. Kwa hiyo Qur'an ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukishikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biidhnillah ta'ala hakuna fitna yoyote ambayo itaweza kukupoteza. Wallahu ta'ala a'lam. Hapa ndio mwisho wa tafsiri ya sura Al-Kahf. Biidhnillah ta'ala tutashauriana ile sura ambayo tutaisoma katika darsa ya tafsir baada ya sura Al-Kahf. نكتفي بهذا القدر والحمد لله أولا وآخرا. نسأل الله أن ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.